Siasa ndogo ndogo nimewaambia majukumu yangu hapa. Mimi nafanya siasa kubwa. Diwani wa UWT anamhusu nini mkuu wa mkoa? Mbona mbali sana? Siwajui waliogombea wala siwajui waliopiga kura. Kwa hiyo kama kuna mjumbe hata mmoja ambaye mimi nilimpigia simu kumuomba kura au nilimfuata, aje hapa nimpe milioni 1. Aje hapa nimpe milioni 1. Waongo wakubwa nyie. Mmenishinda, mmenishindia wapi? Simuoni wa kuniweza hapo. Mtaulawa chuya kwa uvivu wa kuchagua. Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema hiyo shauri yao. Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema hiyo shauri yao. Nimewaambia mkuu wa mkoa kwanza kwenye majukumu yake siasa haimo, la kwanza. La pili, kazi ya madiwani viti maalumu, sijui viti vya kufanyaje vya kudumu, hiyo ni kazi ya katibu wa UWT wa wilaya, sio hata wa mkoa. Mimi nanihusu nini? Ina huu, ina huu, ina huu, mnitue mtoto wa mwanamke mwenzenu. Naomba wale wanaonipenda mimi ambao wakisikia natukanwa vijiweni rozi na wauma, mkiwasikia wanasema hayo maneno, waambieni siasa za majitaka hizo. Waulizeni mkuu wa mkoa anagombea nini? Mimi sigombei kitu. Mpo? Mnitoe midomoni mwenu, mnitoe na mnitue. Mkiniona nimefika hapa, wako walionizaa wakanilea wakanikuza na mpaka leo bado ninalelewa. Msione vyaelea, maana Kagera iliyokuwa imetulia naona sasa inataka kucharuka na inacharukia kwenye jina langu. Sitaki, sitaki, sitaki. Nilinyamaza makusudi ili isionekane Kagera kuna waka moto, lakini naona mnataka kucharuka vibaya. Niacheni. Kazi yangu moja nitafanya ni kwenda na mimi nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kuzisaka kura za Mheshimiwa Rais. Hiyo ni kazi yangu, kwa sababu mimi nikiwa mwakilishi wake, yeye hatozunguka kila mitaa, kila wilaya, kila kijiji, kila kitongoji. Mimi ninayemwakilisha hapa na wenzangu waheshimiwa madisi na wana CCM wenzetu, tutazunguka kumuombea kura, haswa kule ambako hatofika kuziomba mwenyewe. Sasa jambo muhimu ambalo naomba niwakumbushe wana CCM wenzangu, mkoa wa Kagera una wananchi 2,900,000 na kitu. Walioandikishwa kupiga kura kwenye daftari letu ni 1,800,000 na zaidi ya 1,850,000. Mpo? Na kwa sababu hiyo nikalipiga goti Kagera mpaka goti limechunika. Lakini nawaombea na wasemea, na hata pale mnaponisugua roho yangu najificha, sifungui mdomo kwa sababu sitaki umma huko nje ujue Kagera kuna waka moto, hata pale ambapo moyo wangu unawaka moto. Mimi binafsi naamini kiongozi mzuri na bora ni yule ambaye ana uwezo wa kuhimili mikiki mikiki, akawa shock absorber, akavumilia matusi, lakini maendeleo yakatokea. Na hicho ndicho kipimo cha uongozi wenye ukomavu. Ukiyumba yumba umefeli pakubwa. Sasa wananchi walie na we ulie,